Habari ya asubuhi, nikusaidieje?
Tuko hapa kujiunga na programu ya MP kwa wakimbizi wapya.
Mna utambulisho wowote kama vile pasipoti ama ImmiCard?
ImmiCard, ImmiCard. Hii ndiyo ImmiCard yetu.
Asante. Ana haki ya kupewa masaa 510 ya vipindi vya Kiingereza bure. Na ana miaka 5 ya kutumia vipindi hivyo. Sasa tunahitaji kufanya mahojiano naye kujua kiwango chake cha lugha, na hii itakuwa kusoma, kuandika, kusikiliza na kuongea. Na itachukua nusu saa hivi. Je, ana uraia wa nchi gani?
Bama.
Kutoka Bama. Je, anahitaji uangalizi wa watoto?
Hapana, hahitaji.
Kwa sababu tuna huduma ya bure ya uangalizi wa watoto. Kwa hivyo anaweza kuja kesho saa 9 kamili mchana.
Ndiyo, anaweza kuja.
Tutaonana kesho.
Unataka kusoma chuo kikuu?
Unesi ama mambo ya madawa.
Nilipowasili Australia kwa mara ya kwanza kutoka kambi la wakimbizi ya wa Thailand, kuongea kwangu hakukuwa vizuri. Na naona ni vigumu kuwasiliana na watu wa Australia kwa sababu nilishindwa kuelewa matamshi yao.
Nataka kwenda chuo kikuu. Natokea Syria, nimekuwepo hapa kwa miezi 6. Nataka kusoma hapa. Nataka kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo nahitaji Kiingereza fasaha.
Natokea Myanmar. Nilipowasili sikuwa nazungumza Kiingereza chochote. Nataka kupata kazi kama mekanika.
Kuna mtu yeyote anayetaka kucheza? Njoo ucheze tena.
Sipati huzuni kamwe kuishi Australia.
Natokea Iran. Baada ya miezi 9 nilijifunza Kiingereza kidogo kidogo.
Ninatokea Aleppo, Syria, na mimi ni Mwarmenia. Najifunza Kiingereza hapa kwa miezi 5. Ni muhimu sana kujifunza kuzungumza Kiingereza. Ninaposoma kitu ninaelewa, ila tatizo langu ni kuzungumza, kuzungumza tu.
Natokea Syria, natengeneza marafiki wengi. Nitakapomaliza Kiingereza, nitasoma unesi ama mambo ya madawa.
Nimekuwa nikijifunza Kiingereza kwa miezi 7 hapa. Nimekutana na marafiki wengi kutoka nchi nyingine. Nahitaji kusaidia familia yangu. Wakati mwingine tunapata makaratasi kutoka Centrelink na hawawezi kuelewa, na hivyo ni lazima nitafsiri.
Ninapohitaji kusema maneno ya Kiingereza lakini siyajui kwa sababu Kiingereza changu sio kizuri.
Mtoto wangu wa kike na wa kiume kwa miezi 5 wanazungumza Kiingereza vizuri, vizuri hasa. Ndiyo, lakini kwangu ni vigumu kwa umri wangu.
Kwa kufanya kazi ni muhimu kuzungumza Kiingereza.
Kitu muhimu sana ni kuboresha Kiingereza chetu.